Wapo watu katika taifa kazi yao ni kuzungumza uongo unaofitinisha serikali, unaofitinisha familia na unaokufitinisha wewe kama Mheshimiwa Rais kwa maslahi yao binafsi. Lakini naomba nikutangazie wewe Mheshimiwa Rais kwamba kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni moja ya wanajeshi wako wakubwa ambao watakaa na kuomba kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya ustawi wako. Hili nimeona niliseme Mheshimiwa Rais kama mfano mdogo sana. Nakumbuka hata Mheshimiwa Kikwete akiwa madarakani, kijana wake Ridhiwani alipewa mali zote, kila unapopita anaambiwa hii ni ya Ridhiwani, hii ni ya Ridhiwani. Lakini na kwako Mheshimiwa Rais ninaamini baada ya kustaafu madaraka haya, mali zote mnazopewa na watu mbalimbali katika taifa, naamini zote zitayeyuka na itakuwa ni uongo na ndio ukomo wa uongo wenyewe. Piga makofi kwa Bwana kwa jambo hili kubwa. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Rais, kwa haraka sana, jipe moyo kwamba mwanadamu kwa asili ana sifa kubwa kadhaa. Ya kwanza ni egoistic in nature. Ya pili ni selfish. Mwanadamu mmoja ambaye ni political scientist mkubwa sana anaitwa Goran Hayden aliwahi kusema, what is politics? Akasema politics is who gets what, when and how. Na mwingine akadakia akasema kama hivyo ndivyo, kumbe mtu yoyote anayeitwa mwanadamu ni kiumbe cha kisiasa. Whoever called a human person is a political animal. Mheshimiwa Rais, kwa sifa hizi kubwa tatu na kuomba tena ujipe moyo. Siku ile nikiwa pale Superdome nilisema nimefanikiwa kuwachanganya, nikiamini kwamba kuna siku nitapata kufafanua nilichokuwa nataka kukisema. Kwenye nadharia za kimungu, kiongozi wa dini unaposikia jambo lote lile linazungumzwa mahali, kabla hujalizungumza, kabla hujawa na arguments zako, kuna nadharia inaitwa hermeneutics. Hermeneutics ni methodology ambayo inatumika kufanya interpretation ya jambo lolote, whether ni text ama kitu chochote, kulingana na mazingira, context, audience, hadhi ya watu na kadhalika. Halafu ndipo uhitimishe kwamba jambo hili lina maana gani. Mheshimiwa Rais, naomba tena nirudie leo kwamba kwa kuwa mwanadamu amepewa sifa hizo, jipe moyo kwamba hizo ni sifa tu za mwanadamu, lakini kamwe wewe baki katika mstari ambao sisi kama raia wa Tanzania tunakuelewa, tunatii yale ambayo unayaelekeza na tutaendelea kuwa viongozi watiifu. Lakini